Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Alikiba kamjibu Mange Kimambi bwana.
Ya, bila hiana. Amesikia kilio chake, alafu ameona ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi yake, kwamba anaposti nyimbo, ni shabiki lakini anaposti watu wanaocheza. Hiyo shughuli huwa inafanywa na msanii mwenyewe. Sawa na Alikiba anaposti posti, ukitoka kwenye story yake pia kule anaposti, lakini ukiangalia kwa Mange Kimambi kaweza kuposti video nyingi sana ambazo anacheza watu. Kwa hiyo imebidi kidogo na yeye afanye na yeye kama vile kumposti sasa, kama vile kumpongeza fulani hivi kishikaji, unajua. Licha kuwa Yeah.
Kama maneno maneno anasaidia. Ndo kina Diva alitoboa.
Yeah, kwa sababu ya maneno maneno tu alipoamua tu kwa mimi rasmi naanza kumshabikia Diamond Platnumz na akawa anaongea vitu kama vile Diamond akaona kweli hapa amejirudi mwenyewe na akapata kazi mpaka sasa hivi tunamuona yupo pale Wasafi FM.
Nataka kuniambia Mange Kimambi anaweza taratibu akapata Dudula yuyu.
Yeah. Inawezekana. Inawezekana kabisa, anaweza akafanikiwa akakutana naye, na kwa sababu sio mbaya, lakini sasa Alikiba na mke, alafu sasa kibaya unaandika maneno, ameandika maneno kama hayo ya kwamba mimi bana ulininyima dudu la yuyu wakati nilikuwa nakutaka hivyo na vile. Kwa maana yake mke wake siku akiona tu Mange Kimambi yuko karibu na Alikiba, mke wa Alikiba atawaka juu, atakuja kuwa moto zaidi. Umeona? Kwa maana yake hapo hata kama anakuja kukutana basi itakuwa ni kisiri siri sana. Huyu ni mume wa mtu, asije akasababisha kwa ndoa, akavunja ndoa ya mtu bana, sio vizuri.
Bwana, kitu ambacho amekifanya Mange Kimambi bwana mpaka kuja Alikiba akaamua kumjibu ni ameposti hapa ujumbe wa kwanza ambao tumekwisha kukuletea kwamba ameposti hapa video nyingi sana za Alikiba, alafu na kusema kwamba hapa ndo nimechagua toka jana na bado kuna maelfu bado sijafungua. Anasema yani hapo video zipo kibao nimezipiga chini maana anasema kwa kweli mtaniua, sitoweza hii kazi peke yangu, ningefanya hivi kwamba mngefanya hivi muwe mnatumia na wenyewe Kings Music video ili zipostiwe huko wanisaidia kuposti. Anasema kwamba navyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe alininyima Dudula yuyu akaenda kumpa yule Siniti Diva. Na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu wanapewa watu wengine. Alikiba baada ya kuona huo ujumbe wa Mange Kimambi amekuja akamposti Mange Kimambi kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye story, picha moja makini safi. Akamposti ta.
Akatulia, akapita zake.
Akatulia.
Sasa mke wa Alikiba hawezi akaona wivu, hawezi akawa anamfuatia Mange Kimambi akaona akafa akasoma ujumbe wa Mange Kimambi, alafu tena akashangaa na Alikiba akamposti. Huoni kama kutakuwa na mshkeli hapo? Akasema kwamba kwani umeanza tena, nimeona huyu mwanamke kaandika hivi na hivi na hivi kwamba ulimnyima, alafu unakuja kumposti, maana yake umekubali. Kwamba ulimnyima, kwa nini kama kweli una msimamo
Na wanawake wa kugeuza mambo?
Mbona ni hatari sana. Kwa maana yake mmeshakubaliana, si ndio hivyo? Mmeshakubaliana. Nimepita kwenye page yake, nimeona ameandika hiki na hiki kwamba uliwahi kumnyima na ukawa kwenda kwa Diva. Sasa hivi ndio umempost kwenye Instagram. Una lengo gani? Kwa nini umposti? Kwa nini leo baada ya kusema hivyo? Kwa hiyo kesi nzito sana kwa kweli. Mimi namwomba tu Amina naye ashike kamba hapo hapo. Shika kamba. Shika breki. Shika breki. Hapo hapo ashike breki na atembee na Alikiba sasa kwamba kwa nini umposti leo baada ya yeye kusema hivi? Kwa nini siku nyingine hukuwahi kumposti? Kwa nini? Kwa manake unamtaka na wewe. Kesi nzito sana, wanawake tu wa Kiafrika tunawafahamu.
Alikiba sasa atasema kwamba yuko Marekani.
Marekani hapo dakika zero ndugu yangu. Marekani sisi ambao tunateseka ndo kwenda Marekani, unaweza kusema, hakuna Marekani, sasa itakuwa ni ngumu. Alikiba hata akasema kwamba kesho nenda Marekani, anaondoka. Ni chap tu yani zile, unajua sio tofauti na sisi, uanze kutafuta mara ma visa, passport, uanze kutafuta yani uanze utaratibu, lakini wenyewe ushagamaliza. Ucheka mfano kama nani ile nani passport ya kusafiria ya Mr. Mobetto. Mpaka 2021, ishirini na ngapi? 2026 sijui, 26 ndo. Kwa maana yake anasafiri muda wote. Kwa maana kwenda Marekani anatafuta tu ni issue ndogo ndogo hapa, kisha anaondoka. Kwa hiyo muda wote anasafiri. Kwa wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Harmonize, ndio unaona unasikia leo yuko South Africa, yuko Nigeria, yuko wapi. Wenyewe ni free tu yani, ni pesa tu ya nauli nini, mambo yana fresh anaondoka. Kwa hiyo kwenda Marekani hapo dakika zilo na kesho yake anarudi nyumbani. Kwa hiyo hapo lazima hapo ashikilie.
Huyu hapa anasema kwamba hongera sana Homgero kwa kupostiwa na Alikiba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, naombeni ni Cheke kabla hajaja mkaka wa kufundisha watu kufunga viatu.
Watu wampendi sana mama.
Sawa kwamba wow, ongela bwana. Huyu hapa anajiita Esha Buheti.
Okay.
Esha Buheti bwana hata kule alisema alikuja akacheka kweli kweli kwenye ujumbe ambao umepita wa Mange Kimambi. Mange Kimambi baada ya kulalamika kwamba kazi napiga mimi utamu anapewa wengine. Esha Buheti akaja akasema, kumbe ulikuwa unamtaka.
Nataka, natamani kuwa naye.
Sasa Esha Buheti baada ya kuona Mange Kimambi kapostiwa hapa na Alikiba akaja akasema wow, kwa sababu kwamba hivi huyu ni mzima kweli? Anasema huyu hata picha ukae uchi, kwamba anasema hivi huyu ni mzima kweli? Huyu picha hata akae uchi, sikutamani mtu mifupa mifupa tu. Bwana acha kumwaibisha king wetu bwana. Yeah.
Kwa maana yake wembamba wake nataka tena mtumie kama fimbo.
Eti kumtumia kama fimbo eti.
Hata jamani, watu kuna watu wanapenda mamodo, dada fulani vyembamba nini, kuna mtu anapenda wakati, kuna mtu anapenda wanene, kila mtu ana type yake.
Eti Alikiba.
Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka Alikiba anapenda watu gani? Yeye kidogo ambao wana nyama nyama. Alikiba kidogo anapenda watu ambao kidogo wamejaajaa.
So nasema watu kwamba sijui ameshatoka mara sijui na tamasha.
Wanadai hivyo enzi zile nini, sijua, lakini mimi naamini sio kwamba kila video vixen lazima ufanye naye.
Kwa ni yeah.
Lakini japokuwa kuna wengine wako hivyo. Unakumbuka kuna ngoma fulani ile ya Harmonize na Rich Mavoko, ile Show Me unavyo dance, yule video vixen wa mle alisema kwamba hivi alifanya kazi na kina Harmonize, akasema kwamba Rich Mavoko Harmonize wako poa sana, lakini alisema kuna nani baada hapo aenda si kwa Patoranking, akasema nimefika kule tunameweza kushoot, ananiomba eti tufanye maharakati, akasema mbona Nigeria, akasema mbona Watanzania hawakuwa wenyewe hawako hivyo, lakini huku hivi nimeweza tu kurekodi na kushoot naye video, ananiambia kwamba twende tukalale.
Nigeria kule.
Akasema hiyo haiwezekani bana, unaona. Kwa alikuwa anasifia sana kina Harmonize na Rich Mavoko kwamba ni wastaarabu nini, tulimaliza kazi fresh, hakuna chochote ambacho walichoniambia. Kwa hiyo sio kila video vixen unaweza kumpata ukawa naye, unaona. Kwa sababu ni kazi yao.
Kuna wasanii wengine ambao ni wa kutamani tamani, lakini kuna video vixen wengine wenye msimamo.
Wanatamani wenye msimamo yao kwamba ile mimi ni kazi yangu, kwa sababu yule dada anasema kwamba ile ni kazi yangu, mama anaifahamu, baba anafahamu, ndo nalisha familia, mimi naendesha maisha yangu na nyumbani pia nasaidia. Kwa hiyo nikiwa natumika kihivyo, maana yake najishusha thamani. Kwa hiyo next time watasema yule cheap yule. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna video vixen wengine wanajisimamia, huenda Katanasha alijisimamia vitu kama hivyo, huenda alikuwa hivyo, huwezi jua, yote inawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba mbongo hata akiishi wapi ujinga wagaachi. Ndo Mange Kimambi sasa.
Kwamba hata kiishi hata nchi gani yoyote.
Hata aishi Marekani.
Okay.
Kwa sababu kwamba kila sehemu unapata wajinga wenzio. Huyu hapa mwingine anasema kwamba leo umekuja kivingine. Huyu mwingine anasema kwamba Uswahili hadi utamjua tu. Sijui katuroga nani jamani. Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.